Uhali gani mtazamaji wa Juvyo kutoka idara ya habari maelezo na msemaji mkuu wa serikali. Karibu, uko nami leo Adelina John Bosco. Tuanzie mkoani Tanga. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akifunga mafunzo ya awali ya askari wa uhamiaji kozi ya kwanza ya mwaka 2022 na kuweka jiwe la msingi katika chuo cha uhamiaji mkoani Tanga, ametoa agizo kwa viongozi wa uhamiaji kuwapanga wahitimu wa mafunzo kufanya kazi sehemu yoyote katika nchi.
Nataka nipendekeze jambo moja na wanangu mliohitimu mnisikilize. Kuna kawaida hapa, jeshi hili ni jeshi la Muungano, lakini kuna kawaida wakisha kuhitimu Wazanzibar anapandishwa boti, haya nendeni kwenu Zanzibar, na wengine wanarudi huku. Nataka kusema hawa ni maafisa uhamiaji wa Muungano, wanatakiwa kufanya kazi sehemu yoyote ya Tanzania, na ingependeza zaidi kama wale wa Zanzibar wakapangwa bara na wa bara wakapangwa Zanzibar, ili kuondosha yale mazoea. Unajua, ukiwa nyumbani unafanya kazi kwa mazoea, anayekuja unamjua. Hasa kule kwetu Zanzibar tuko kidogo, kila anayekuja unamjua, pengine wa mjomba, wa shangazi, wa baba mkubwa, wa baba mdogo. Kwa hiyo kazi zinakwenda kwa mazoea. Ningeomba sana wale waliotoka Zanzibar wapangeni huku bara, na wale waliotoka bara basi wapelekeni Zanzibar, tubadilishane uzoefu na twende tukafanya kazi kwa vizuri zaidi.
Aidha, Rais Samia amewaelekeza uhamiaji na Wizara ya Kilimo kushirikiana katika kuzalisha mazao ya vyakula yatakayowasaidia wanafunzi katika chuo hicho.
Nitoe maelekezo kwamba mshirikiane na Wizara ya Kilimo kupitia mradi wake wa umwagiliaji maji, waweze kujenga mabwawa kwenye eneo hili. Ardhi ya eneo hili ni nzuri sana, muweze kuzalisha chakula kitakachotumiwa na wanafunzi hawa. Mjitegemee kwa chakula, angalau mazao mawili ya chakula. Badala ya kulima mkonge utakaokaa miaka kadhaa kabla kuvunwa, ningependelea kulimwe chakula, mahindi na chakula kingine, mazao mengine ambayo yanamea kwenye eneo hili, ili muweze kujitegemea kwa chakula na kupunguza gharama kwa serikali za kuendesha chuo hiki. Angalau mkijaribu alizeti, mkipata mafuta yenu wenyewe ya kupikia na mahindi ambayo mtakuwa na ugali wenu wenyewe, yale mengine yanaweza yakenda kwa bajeti ya serikali.
Shirika la Mawasiliano Tanzania TTCL limefikisha mkongo wa taifa katika kilele cha mlima Kilimanjaro, ambapo kesho waziri mwenye dhamana ya mawasiliano Mheshimiwa Nape Nnauye atazindua mkongo huo ili kuhakikisha mawasiliano ya simu na intaneti yanakuwa rahisi kwa watalii na waongoza watalii.
Lengo la TTCL kuja katika eneo hili la mlima wa Kilimanjaro hapa kituo cha Horombo ni kuhakikisha kwamba tunaboresha kabisa huduma za mawasiliano kwa kutoa broadband access. Tumeleta mkongo wa taifa wa fiber kutoka kituo cha kwanza ambacho ni Mandara, hapa tuko Horombo na mkongo wa taifa umefika mpaka kituo cha Kibo. Lakini tunatarajia katika siku zijazo za karibuni tutafika mpaka kilele kabisa cha mlima wa Kilimanjaro kuufungua mlima wetu kwa ajili ya huduma za utalii. Watalii wengi wakija katika mlima wa Kilimanjaro, kama ambavyo Royal Tour imeweza kuwafanya waje, wataweza kuwasiliana na wenzao, hivyo kuufungua mlima watu wengi zaidi waje kutembelea.
Baada ya mama kutangaza Royal Tour, hali imebadilika. Watalii wamekuwa wengi, utalii umeboreka kila mahali. Ukienda mbugani, ukija mlimani huku ndio hivyo vile unavyoona, watalii ni wengi, na sisi katika kipato ndio tunapata hapa.
Katika mawasiliano haya yanayofungwa katika mlima Kilimanjaro, tunaona kwamba yanatunufaisha sisi kwa sababu tutapata mawasiliano mazuri ya kuongea na familia zetu, na hasa mawasiliano katika kampuni yatakuwa ni mazuri.
Na sasa mtazamaji, tuangazie urudishwaji wa maonesho ya Nane Nane ambayo kwa mwaka huu yamefanyika mkoani Mbeya. Lakini hapa tuwasikilize wakulima na wafugaji waliohudhuria maonesho ya Nane Nane mkoa wa Dodoma, wanasemaje kuhusu manufaa.
Maonyesho haya ya Nane Nane hapa Dodoma, kanda hii ya kati, kwangu mimi yana manufaa kwa sababu mkulima wanatoka kulima Kwa mfano wakulima wa Singida, Tabora wanakuja, tunapokutana hapa tunabadilishana mawazo, nini kifanyike, wapi tulipokwama, tuweze kutatua moja mbili tatu. Inanitia moyo na kuendelea kubaki kwenye kilimo, lakini nabadilisha nini? Nabadilisha, yani kuwezekana nilikuwa na mtazamo tofauti. Wenzangu tulipokuja tukashauriana, nikabadilisha mtazamo, nikalima kisasa zaidi.
Vilevile wameshukuru serikali jinsi inavyoshirikiana nao katika kazi zao.
Serikali kurudisha maonesho haya, kwa kweli kama sisi wajasiriamali wadogo wadogo na kampuni kwa ujumla, tuna imani kubwa sana kuwa tutakuwa kiuchumi zaidi, kwa sababu customers wengi tulikuwa tuwapate, maana tukija kwenye maonyesho ndo tunapata customers, tunajiuza kupitia vitu ambavyo tunavyovionyesha na product tunazokuja nazo. Kwa hiyo tunajua kuwa mambo yatakuwa mazuri, maana kizuri kinajiuza endapo unakipeleka sokoni. Sasa unavyokaa nacho nyumbani hakuna anayekuona.
Asante mtazamaji kuitazama Juvyo kutoka idara ya habari Maelezo na msemaji mkuu wa serikali. Mimi ni Adelina John Bosco. Tukutane tena siku nyingine. Kwa heri.